Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Na mpendwa mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu agizo la Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu la kuiagiza Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kupunguza bei ya matibabu pamoja na dawa ili wananchi wa kawaida waweze kumudu. Na Stambuli, katika maonesho ya huduma zinazotolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tumemsikia Waziri Ummy akiagiza kwamba hizo gharama za matibabu ambazo ama kwa hakika ni kubwa sana sasa hivi zipunguzwe ili wananchi waweze kupata huduma kwa urahisi. Unazungumziaje agizo lake?
Kwanza wananchi lazima waelewe kwamba agizo lile sio kwamba kaamuru kwamba bei za matibabu na tiba pale matibabu na dawa pale Muhimbili kwamba zishushwe, hapana. Agizo lake ameelekeza zaidi kwa uongozi, labda bodi ya Muhimbili au uongozi wa Muhimbili ujadili kwamba matibabu na dawa zishushwe bei, kwa sababu ni kweli kabisa gharama za matibabu na dawa ni kubwa sana kiasi kwamba anaamini kabisa kwamba mwananchi wa kawaida anaweza akashindwa kabisa kuzimudu, kwa sababu kuna gharama zinafikia mpaka milioni 2, kitu ambacho mtu wa kawaida kabisa ategemee hela ya mfukoni anaweza akashindwa kupata matibabu hayo.
Mara kwa mara viongozi wa serikali na hata waziri mwenyewe amesisitiza swala la Watanzania wote kuwa na bima za afya. Bima za afya kwa watu wazima na kwa watoto, yani kwa ajili ya familia. Bima za afya zina umuhimu gani katika zama hizi tulizo nazo?
Ulimwengu wa sasa mtu kuwa na pesa taslimu mfukoni kwa ajili ya matibabu ni ngumu sana, na wakati mwingine mtu anapata ugonjwa ghafla. Sasa fikiria unapata ugonjwa ghafla na inatakiwa labda si hela nyingi, labda 50,000 tu, lakini huna mfukoni. Kwa hiyo bima ya afya ni nzuri kwa sababu kwanza gharama yake inaweza ikawa mtu anaweza kaona ni kubwa kama hajaugua, lakini akishaugua ataona kwamba kumbe ile bima ya afya ina faida kubwa, kwa sababu kwanza unatibiwa kwa haraka na inasaidia kabisa kabisa pale ambapo mtu anakuwa hana pesa mfukoni. Na ile inafanya unapowahi kutibiwa unajua unawahi kupona. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuliko mgonjwa angeanza tena kupita mitaani kuwatafuta ndugu zake au rafiki zake kukopa pesa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mimi na afiki kwamba bima ya afya ni kitu kizuri na ingefaa kabisa kabisa ienezwe mpaka vijijini kule, ili hata mwanakijiji awe na kadi yake ya bima ya afya, itamsaidia.
Ni ushauri mzuri ambao umeutoa Stambuli, na tunategemea tutamtafuta mtaalamu wa bima za afya aje hapa aeleze, kwa maana kuna malalamiko mengine kwamba ile bima ya familia kidogo imekuwa ni ghali tofauti na bima ya mtoto ambayo ni shilingi 50,000 tu na vitu kama hivyo. Stambuli, pia Waziri Ummy ameeleza kwamba tatizo ambalo lilikuwepo kwa kipindi kirefu sana katika hospitali ya Taifa Muhimbili ilikuwa ni wananchi kushindwa kutibiwa kwa sababu hawana pesa. Unafika ukiwa unaumwa au unafika ukiwa umepata ajali, lakini kwa sababu unakuwa hauna pesa mkononi unashindwa kupewa huduma. Amesema kwamba tatizo hilo kwa sasa hivi halipo. Katika hali halisi, ni kweli tatizo hilo limekwisha?
Bahati nzuri sana nimewahi kuzungumza na meneja uhusiano wa taasisi ya Muhimbili ile ya MOI, Bwana Juma, Almasi Juma, alinithibitishia kabisa kwamba pale wana wagonjwa wengi sana ambao hawana hata shilingi moja, lakini wanatibiwa. Na ingekuwa kwanza ni jambo la ajabu sana kwamba mgonjwa apelekwe pale yuko hoi, alafu anaambiwa hapana, huyu mweke kando kule. Tungeshuhudia watu wengi wanakufa pale, lakini alinithibitishia Almasi Juma, meneja uhusiano wa MOI, yani macho kwa uso kwa macho, aliniambia kwamba hilo hakuna, na akasema kwamba kuna wagonjwa chungu nzima pale wanatibiwa hata shilingi hawana. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muhimbili huwa wafanye hivyo.
Basi kama ni hivyo Stambuli, bila shaka Muhimbili wanahitaji sasa pongezi, kwa sababu hicho kilikuwa ni kilio cha watu kwa muda mrefu sana. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Nilikuwa na Elvan Istambuli na mada ambayo tulikuwa tunajadili ni kuhusu agizo la Waziri Ummy Mwalimu la kutaka gharama za matibabu na dawa katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili ziteremshwe. Mpaka hapo hatuna la ziada na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai. Mpaka wakati mwingine, Kwa heri.